Gake akaja kuja bagi kugomola. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, dada zetu ni mfano, tena ndo walezi wakubwa wa kanisa la Mungu. Kwa kolonda lokongi lepo mmalese ukapangwa omundu jonga abwagi obwikemo wabwagire omundu oju batie gwetu ukuti ogwe naloli umale mbombo ejo lwa naloli ukuti tukubona ukuti naloli jimaliko lwa naloli lazima ukonge endagiro isako nkongo marafyale nepo omundu jola aja mpena aina akana kamokeni toko Johani pogango ndo mafwire andekile Johani deko bwandu ali na maka asebemba waja kulisa kusokoni kumanyikisi mwana jo dekisa kyakyala ampako mwana jo maara akwere skulu wawawisia ba fiso vya magharibi basungu baingo tukulonda bana watatu bapena baboke bakamanyie kogo ku Ulaya jilikuja bahati Yohane nkujamo nkati ja bapena bantu wa kogo kula lena ate ku magharibi kutali bandu bakya kwali kukafu Yohane kusa kumbona Yohani mama gwake kuno kweja abombaga asosya echeki wineto kwende mbiko CRDB jeji kwege hela kwali kutome echeki ja fedha fitatu kutu mama gwangu kunwa itoro ababomba mbombo bikuhombi gwaga kila kando bikumbombelaka leo mama Yohana kasolo kaka kamenye kusoma lenga jisile cheki jira tehe mwanangu Johani alekile kutandomere heli kondomere fikaratasi abo kaja kuweka pake mubisi fikendie vyenda vitatu fila Yohana toiwo kwisa tumie kange cheki mama Yohana ndalaji kumkoma mubile mkonkola ndoja toliko kuigambola wali hela silimu nyumba. Hey Yohani atwele kange sio bongo makaratasi sikondomelera loli kongoga nenjala alenkobe ekenda kyawe tatu fibariki kisie kenge Yohani kanga tumie hela za kule vyenda vilenga. Kwa hiyo ni miaka 9 ametuma mama yule ale anywe bila kufanya shughuli yoyote, lakini hajui kusoma ile cheki. Eiye kange po Yohani angatesi kange fya kukosha moto isikolera katie tamaa angie leo kujobo kuti mma polenga watesi kyara teviki anyega itoro ngatele ndo gwika maka jope Yohani abokyale kutali lwani kondora kwa bali kupeleka Wakristo banine bali kuoka kwa mchungaji, we mchungaji mwendepo majohani kwa sababu afikire kukate tamaa ijakute ukuishi kukajapo mchungaji usema kwa majohani findo vyote lusako mpucha lepo kuisile olo ndipolo ngoti twapobola kyara teviki anyege papo botolo wa maisha yangu bukafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchungaji alinkuti we kwa mwanako Yohana sikutumia na kama tu wewe mwana jana mati ikondomela makaratasi mchungaji sangu egere pa kimumbesi alinkwa kwege icheki sile sia fyenya tisa ifya koli to majohani kwa mchungaji kwa kwani kutumia majohani esi hela sialiga kutoka uke kwa benki kwege hela londa bomba bombo bakubombele hapa majohani ngosuga ito bakondela kyalo mfano ogo ngolonda mbamaiso koti mule bingi mule pekili bangeli kwa mkolonde sia kupeleka kukanwe genge ikufumusha nezibiganie pabene kwa bikoleko kusimanye sana loli kwano kupengana viki twebange hapa yato chetu kolo sifitenge kila mundu aina kikipya efingi vye mubeki lakini leo chetu tubanange sie Biblia hapa wape tule twala Agano Jipya tope tukaya kete tule vingi tule balonda macho gakyala nkate mundu sietu tutajirike vya kufwala mumbele. Kwa hiyo munda mlondo mumbele mtajiri bado la kyala yatosha. Jitahidi kusimama na neno la Mungu likuokoe, kwa sababu maisha ya sasa uzima uko katika neno la Mungu, wala uzima hujao kwa watu wanaozidi kuongea maneno usiku na mchana. Uzima uko kwenye neno la Mungu. Likikubariki neno la Mungu linakupa uwezo wa kusimama na kusafiri bila mahangaiko, kwa sababu tumechoshwa na watu wanaotutishia, wakati mwingine wanatubeza. Kwenye familia maskini hizi wasingetuma hata mchungaji batewoka mzee wa kanisa jwafufuse maso mawe matatu. Lele lelo twebange tungatwila maso tuteko kajako kumtago mpena aje mpena aje ntajiri aje nkabi komyeto nkamu wetu tuendelege tubokege batwibe kile findo batogera wende kumwanya bikututendera pasi kutemilema ege bate ose tuze tutebafwike emma na wabopenda bwetu na wabongonde bwetu atukokolana mpaka hapa kyala ikotwaga kwa sababu tukawayopo bakamu wetu kwa sababu ya bandu alikuidaiba manyingi lero waipa Kita kite kwa misoni getu, geje misoni, gelenga lya misoni, ifi tukulonda usu kumbona Kyala. Kwa sababu Kyala linga abonike kumaso getu, aikwandula indumbula syetu, na bala bakanaga bikwisa kumbambo, nkulwila inamba kuketa mukuti tuingie mbinguni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Upo wakati saizi cheza kama unavyotaka, lakini usitupe tuyapuche maka gakukutula. Balipo bamo bali mfyaliki bapepilile zambi syabo, tukutoliwe nukubaga. Ukubaketa kufwana batakatifu. Leka kete imbombo syako. Lyo lya kwandula usokonyola banino mwikanisa. Lipelie golokolo lya kukaga bandu. Ukwilama bandu ikuketa ikukelenganya. Hey, balipo nabakofa kono, tubo kofa lya nkete ati asene kitenge mwendo kasi. Yonga ipa kulongosa na kofa. Ndoko ngale ko kanisa. Ngulonda mbakeko uwanja, nekonga bwaga pa mesa, uwanja wako paka otalapo. Kisa mbwenu nina kale kitenge mwendo kasi. Kwa ikolonda fwale na bala lepajo bele kubapanga banini. Lengo.
Maneno, maneno ya watu, maneno, maneno ya watu yanaweza kutoa amani, yanaweza kutoa furaha, yanaweza kutoa amani, yanaweza kutoa furaha. Sikia neno la Mungu, utapata amani. Sikia neno la Mungu, utapata furaha. Sikia neno la Mungu, utapata amani. Sikia neno la Mungu, utapata furaha.
Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Alaye neno la Mungu ana uzima wa milele. Alaye neno la Mungu ana uzima wa milele.
Nilipoyaona maneno yako, nikayaona kama sega la asali.